Ndugu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine tena Mungu ametujalia, na kipindi hiki ni kipindi kizuri cha kusikia neno lake. Basi tuombe tunapoendelea na baraka za ujumbe siku ya leo. Baba Mtakatifu, tunakuheshimu, tunakushukuru. Wewe ni Mungu ambaye umetupa baraka ya siku ya leo na nafasi nzuri ya kwenda kusikia neno lako. Natamani Bwana utubariki na kutuelekeza kupitia kwa neno lako, utufundishe wewe, kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu. Tubariki kwa hayo, tunaomba kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu wapendwa, leo tutazingatia katika kitabu cha Habakuki sura ya pili fungu la kwanza. Habakuki sura ya pili fungu la kwanza, na ujumbe wetu nitasimama kwa zamu yangu. Nitasimama kwa zamu yangu. Ndugu zangu, maisha kila siku yamejaa maswali, na sisi huuliza tukitaka majibu mwafaka kwa mambo yanayotukumba. Wengi hutosheka katika hali walio nayo, hata kama ni mbaya au ni nzuri. Habakuki alikuwa nabii wa kutafuta majibu, na wala hakuchoka wala hakulala, bali kuwa macho kupokea majibu ya maswali ya maombi yake. Tuna jukumu kama Habakuki kusimama kwa mnara kusubiri majibu ya maswali na maombi yetu. Kukaa juu ya mnara ni kuwa na subira, ni kuwa na utulivu, ni kuwa na macho ya kuona na kuwa na subira ya kupokea. Ndiyo, Habakuki anasimama akiangoja majibu ya maswali aliyokuwa nayo. Leo tunaitwa kama Wakristo kusimama kwa zamu yetu. Kama Habakuki alivyosubiri na akapokea, nasi twaitwa kuwa na subira na hatimaye kupokea. Kwanza, Mungu ni jibu la maswali yetu na maombi yetu. Kila wakati ni vyema kufahamu kuwa tunaye Mungu atajibu maswali na maombi yetu. Yeye ni mwaminifu. Habakuki alijibiwa. Katika sura ya pili yote utakuta kuanzia fungu la pili Biblia inasema Bwana akanijibu akasema. Sasa kuanzia hapo majibu ya Habakuki yanapatikana kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ni jibu la maswali yetu. Tusiwe na hofu. Mara nyingi tumelemewa, mara nyingi tumechoka, mara nyingi tunaona kwamba Mungu amekawia. Hajakawia, kwa muda wake atatujibu. Yeye ni jibu la maswali tulio nayo. Kama Habakuki alivyojibiwa, hata nasi leo tutajibiwa. Kenya hii tutajibiwa. Katikati ya ugonjwa huu ambao umetusumbua tutajibiwa. Katikati ya mambo yametulemeza ya kiuchumi na maisha ya kawaida tutajibiwa. Uwe na imani, tutajibiwa. Ndugu zangu, ni vyema kufahamu pia kuwa majibu ya Mungu huleta tumaini. Majibu ya Mungu huleta tumaini. Hili ni la pili la muhimu la kujifunza siku ya leo. Na fungu la tatu tunaona hayo ya kuwa maana jozi hii bado ni wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Majibu ya Mungu huleta tumaini. Tumaini letu linapatikana katika kuwa na uhakika ya kuwa hata kama majibu yamekawia, hayana budi kutufikia kama vile neno la Mungu limesema. Ijapokuwa mwanadamu ni mnyonge, atafikia mahali tumaini lipungue. Nataka nikutie moyo leo kwamba majibu ya Mungu huleta tumaini. Tumaini lako lipatikane kwa kujua kwamba hata yakikawia yatafika. Mungu atajibu na tumaini lipo kwake. Usihofu na kukata tamaa, Mungu atakufikisha. Ndio maana tunasema leo nitasimama kwa zamu yangu. Simama kwa zamu yako kama Habakuki, ujue ya kwamba Mungu ni jibu la maswali na maombi yetu, ya kwamba majibu yake huleta tumaini. Hayo yatakufanya kama Mkristo usiyumbe huku na kule, bali usimame kwa zamu na nafasi yako. Tatu, tunaona kuwa mwenye haki ataishi kwa imani. Na hayo tunayaona hata katika fungu la 4 ya kuwa tazama, roho yako Roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ndugu zangu, ni vizuri kufahamu kuwa maisha ya imani ni maisha muhimu, maisha yanayotarajiwa, maisha ya kila Mkristo siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Tutaishi kwa imani, tusimame kwa zamu yetu, imani yetu ituwezeshe kuwa na maisha ya sasa na baadaye kwa utukufu wa jina lake. Twaitwa kuwa na imani maishani, mambo yatakuwa sawa. Usipoteze imani hata yakiwa magumu, popote pale uwe na imani, usimame kwa nafasi yako, umwamini Mungu, mambo yatakuwa sawa. Ndugu zangu, ni vyema tusimame kwa zamu yetu. Ndugu wapenzi, tunaitwa na Bwana mwenyewe kufahamu kuwa yeye ndiye majibu ya maswali yetu, na kwa majibu yake huleta tumaini, na imani ni muhimu kwa ufanisi wetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapozingatia haya. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunatamani kwamba Bwana utusaidie tukasimame kwa nafasi zetu kama Habakuki alivyosimama na akapokea majibu ya maswali na maombi aliyokuwa nayo. Nasi Bwana tupokee kwa imani na kwa utukufu wa jina lako. Tufanyie haya tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.